Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiongozwa na taufiki za Allah mtukufu, ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Katika wiki zilizotangulia ndani ya suratu Isra, tukiwa katika aya ya 23, Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametoa maagizo. Maagizo yalikuwa yanasema: waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Hilo lilikuwa agizo la kwanza. Wabilwalidaini ihsana, na hili lilikuwa agizo la pili. Lakini katika muendelezo wa maagizo yake kulikuwa na agizo linalosema fala takul lahuma uffin wala tanharhuma. Haya vile vile ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiagizwa mtoto kwa mzazi wake asije akamueleza mzazi wake kwamba ninachoka, mnanisumbua, siwezi tena. Wala tanharhuma. Na vile vile mtoto anaagizwa na Mola wake kwamba asimtolee ukali mzazi wake. Katika majumla ya maagizo yaliyokuja katika aya hiyo, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamuamrisha mtoto yoyote kwa wazazi wake awe ana qaulan karima, wa qul lahuma qaulan karima. Wazazi wako wawili unapozungumza nao, basi zungumza nao kwa maneno ya heshima, adabu, ukitambua nafasi yako Na wajibu aliyokuelekeza Mola wako kwa wazazi wako. Maagizo yalikuwa mengi, miongoni mwao wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, hili nalo ni agizo. Lakini waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na huu nao ni mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtoto akitakiwa kuutekeleza kwa mzazi wake. Tukaendelea tukafika katika aya ya 26, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ati dhal qurba haqqahu. Mwenyezi Mungu anamuamrisha mwanadamu, bila shaka mwanadamu anazungukwa na familia za upande wa kiumeni, za upande wa kikeni. Hawa wote ni katika ndugu zake wa karibu. Mwenyezi Mungu anamuamrisha mwanadamu huyu kuwaangalia vizuri hawa ndugu zake wa karibu. Ndio anasema waati dhal qurba haqqahu, mpe ndugu yako wa karibu, umpe haki yake. Na katika hawa ndugu wa karibu daraja inatofautiana. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa kuhusu haki za wazazi wawili, nani aliyokuwa na haki zaidi baina ya baba na mama, aliagiza Bwana Mtume kwanza tumuangalie mama. Akaulizwa kwa mara ya pili akajibu tena mama. Akaulizwa kwa mara ya tatu akasema tena mama. Mara ya nne ndipo alipotajwa baba. Kwa hivyo hizi haki hao ndugu zetu wa karibu itakwenda hivyo hivyo, al-aqrabu fal-aqrabu fal-aqrabu. Wa ati dhal qurba haqqahu. Agizo la Mwenyezi Mungu ikiwa ni amri kwa maana ya wajibu kumpa ndugu wa karibu haki yake anayostahiki. Wabna sabil wal miskin, na maskini na yeye umpe haki yake. Wabna sabil, na msafiri aliyokatikiwa mahitaji anatarajia afike kwake na hali imemuia ngumu, na huyu vile vile ana haki yake kutoka kwa ndugu yake Muislamu. Wala tubadhir tabdhira, na usije ukatoa chochote katika mambo ya haramu. Kutoa chochote katika mambo ya haramu huko ni kufanya ubadhirifu, lakini kutoa chote katika mambo ya haki huo sio ubadhirifu, kama alivyofanya Sayyidina Abu Bakar pale alipokuja na mali zake zote akamwambia, ya Rasulallahi, mchango wangu mimi ni huu. Alipoulizwa umebakisha nini nyumbani kwa ajili ya familia yako, akasema nyumbani nimembakisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutoa kitu ulicho nacho chote kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, hiyo haiitwi tabdhir, haiitwi ubadhirifu. Lakini kutoa shilingi 100 katika mambo yasiyokuwa ya kheri, yasiyokuwa ya dini, 100 hiyo utakuwa umeitumia katika ubadhirifu, na Mwenyezi Mungu analikataza. Wanahyu yaktadhi taharima, maana hiyo kununua sigara, kitu ambacho hakina maslahi katika maisha ya mwanadamu, badala yake kinasababisha maradhi, hiyo ni tabdhir.
Na kwa kuwa kutumia kwenda kununua sigara ni tabdhir, basi ni lazima hata sigara yenyewe iwe haramu. Tayib, wa ati dhal qurba haqqahu, ay a'ti kulla man lahu qarabatun bika, mpe kila yule aliyo na ujamaa na ukaribu na wewe, haqqahu, mpe haki yake anayostahiki, minalbirri, katika wema, wal ihsani, na kumfanyia ihsani, walmiskina, na maskini naye mpe haki yake, wabna sabil, na msafiri na yeye mpe haki yake. Ay wa a'ti almiskina almuhtaja, mpe maskini ambaye ni muhitaji, walghariba, na mgeni, almunqati'a, aliyokatikiwa, fi safarihi, katika safari yake, haqahu aidha, na huyu naye Uislamu umemtengea haki yake. Kwa hivyo Muislamu inapotokea amekuja mgeni Muislamu amekatikiwa katika safari yake, ni wajibu wetu sisi kumfikisha anakoelekea kwa kumchangia michango mbalimbali, kwa sababu hiyo yeye ni haki yake kuipata kutoka kwetu, na sisi ni wajibu aliyotupangia Mola wetu katika kumsaidia ndugu yetu afike anakokwenda, hata kama huko kwao wanawazuoni wanatafsiri atakuwa tajiri, lakini njia ya kupata ile pesa kumfika huku aliko ikawa hauna uwezekano huo kwa njia labda ya mitandao yetu hii, basi huyo kwa hapa alipo atahitajika kusaidiwa na kupewa haki yake. Tayib, wala tubadhiru tabdhira, Allah anasema musifanye ubadhirifu. Wala tubadhir, wala usifanye ubadhirifu. Tabdhira, kufanya ubadhirifu, kwa maana la tunfiq malaka, hata mara moja usije ukatoa mali yako fi ghairi taati llahi, usije ukatoa mali yako katika jambo lolote ambalo sio twaa ya Mwenyezi Mungu. Jambo hilo usichangie jambo lolote ambalo hilo jambo halihusiani na twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo tabdhir. Wala tunfiq malaka, usitoe mali yako fi ghairi taati llahi, katika jambo lolote lisilokuwa taa ya Mwenyezi Mungu. Fatakunu mubadhiran, utakuwa umefanya tabdhir, umefanya fujo. Watabdhiru al-infaqu fi ghairi haqqin, tabdhiri ni kutoa, unatoa mahala ambapo hapapo katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo kwa dunia tuliyo nayo, kwa watu kutengeneza maslahi ya dunia yao, walio na uwezo wamekuwa tayari kuchangia katika michango isiyokuwa taa ya Mwenyezi Mungu kwa mabilioni ya pesa, kwa sababu tu ya kutengeneza mazingira ya dunia yao ikae vizuri. Lakini michango hiyo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maasiya, na kwamba watakwenda kuhukumiwa kwa kutoa michango ambayo ndani yake haina taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Mujahidu, katika wanawazuoni wa tafsiri, Imamu Mujahidi anasema lau anfaqa insanu malahu kullahu, lau kama mwanadamu Mali yake yote angeliitoa fil haqi, katika jambo la twaa, iwe kujenga madrasa, iwe kujenga msikiti, iwe kutengeneza barabara, iwe kuchimba visima na ibada nyingine mbalimbali, akaitoa mali yake yote katika mambo kama hayo, lam yakum mubadhiran, huyo haambiwi amefanya tabdhir. Walau anfaqa muddan fi ghairi haqqin, lakini akitoa pishi moja au kibaba kimoja tu katika njia isiyokuwa ya twaa, kana mubadhira, huyo anaitwa kwa hukumu ni mbadhirifu. Waqala Qatada, ama Imamu Qatada anasema at-tabdhir an-nafaqatu, ni kutoa msaada, kutoa mchango, lakini fi maasiyati llahi, unatoa mchango wenyewe katika kuimarisha mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu, wa fi ghairi lhaqi walfasadi, na kutoa katika mambo yasiyokuwa ya twaa na kutoa katika mambo ya ufisadi. Hiyo ndiyo tabdhir, na hili Mwenyezi Mungu ameliharamisha. Ama katika kutoa kuwapa ndugu zetu wa karibu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akielezea miongoni mwa fadhila zake anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, mtu yoyote anayependa kukunjuliwa katika riziki zake au sababu zake za riziki Mwenyezi Mungu kumkunjulia, anayetaka maisha yake yawe bora, Mtume anasema wayunsa lahu fi ajalihi, na anayetaka kucheleweshewa muda wake wa kuondoka katika dunia, faliyasil rahimahu, aunge uzawa wake, awaunge ndugu zake. Na kuwaunga ndugu ni kuwapa hao ndugu zako kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu na kukujalia. Unapomtembelea babu ukamchukulia sukari, unapomtembelea mama mdogo ukamchukulia unga wa ngano, wakadhalika wakadhalika, basi kwanza riziki zako Mungu anazikunjua zaidi, lakini hali yako ya afya inaimarika, ndiyo ile kusahaulishwa katika muda wako wa kubaki katika dunia, kwa maana Mungu atakupa siha, huo muda mdogo utafanya mambo mengi ya kheri kuliko wenye umri mrefu ambao hawakupata kufanya mambo ya kheri. Tayib, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akiwasifu wale watu wema wanaotekeleza maelekezo yake katika Suratul Furqani anasema, walladhina, wapenzi wa Allah Tabaraka wa Taala, miongoni mwao ni wale ambao idha anfaku, wanapotoa katika michango mbalimbali, lam yusrifu, hawafanyi fujo, hawachangii katika mambo ya israfu, mambo yasiyokuwa ya twaa, walam yakuturu, lakini katika mambo ya kheri hawafanyi ubakhili, wakana baina dhalika qawama, hawa watu wanaishi katika standardi hiyo ya khairul umur, wako katikati, hawachangii katika mambo ya haramu, lakini wanapotoa katika mambo ya kheri hawafanyi ubakhili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu hivyo. Tayib, innal mubadhirina, hakika ya wale wenye kuchangia katika mambo ya maasiya, wale wenye kuchangia katika mambo ya mipira, Wale wenye kuchangia katika kujenga ukumbi wa kisasa wa taarabu, wale wenye kuchangia kwa kununua mapicha, almubadhirina kanu ikhwana shayatini, wote hao ni ndugu wa sheitani. Maana hayo mambo hayo yanaimarishwa na sheitani. Kwa hivyo anayeyafanya mambo hayo maana yake ameungana na sheitani. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini, wamekuwa ndugu wa sheitani. Mfasiri anatuambia hadha, maelezo ya aya hii, ta'lilun linnahyi, hii ndiyo illa ya kukatazwa kufanya tabdhir. Ta'lilun linnahyi ndiyo illa ya katazo. Wa huwa ghayatun fi dhammi wattaqbihi, na huu ni upeo wa mwisho kwamba hili jambo ni baya mno. Kumbe wanaochangia katika mambo yasiyokuwa ya twaa hao ni sawa sawa na masheitani wa kijini. Kwa hivyo mtu yoyote atakayechangia huko asije akaambiwa na mtu mwingine, bali ajielewe kwamba Mungu anamtambua yeye kama sheitani. Tayib, hiyo ndiyo illa fi dhammi wa takbih, ay innal mubadhirina, wale wenye kufanya ubadhirifu, kanu amthala shayatini, wamekuwa mfano wa sheitani, wa ashbahahum, na wanafanana nao fil ifsadi, katika kufanya mambo ya fisadi. Liannahum, kwa sababu wanaofanya tabdhiri, yunfikuna fil batil, wanatoa na kuchangia katika kuimarisha mambo yasiyofaa. Wayunfikuna fi sharri wal maasiyati, na wanatoa katika kuimarisha maasi, wanatoa katika kuimarisha mabaya. Fahum amthaluhum, kwa hivyo hawa wanafanana na mashaitani, hayo ndiyo wanayoyapigania. Tayib, wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na sheitani amekuwa kwa Mola wake ni mpingaji, hataki kwenda sambamba na amri zake. Sheitani amekuwa kafura, ay mubalaghan fi kufurani ni'matillah, amekwenda mbali katika kuzikataa na kuzikanusha neema za Allah subhana. Na kwa maana hiyo la yuaddi haqqa ni'mati kadhalika, vile vile hatekelezi haki ya zile neema alizoneemeshwa, wala haqqa almun'imi, wala hatekelezi haki za mneemeshaji. Ile neema aliyoineemeshwa haitendei haki na wala hamtendei haki yule mneemeshaji ambaye ni Allah. Mungu akikupa kheri anataka aone unaitumia ile neema katika kheri, na kwa kufanya hivyo ndio utakuwa unaishukuria hiyo neema uliyopewa, lakini wakati huo huo utakuwa unamshukuru aliyokupa neema hiyo. Tayib, wa haquha, na haki ya neema ambayo mja atapewa, an yunfikuha fi taati, kuitoa katika mambo ya taa. Walhuququ ghairu mutajawizina wala mubadhirina, na hizo haki zitolewe katika hali ambayo si ya kupindukia mipaka. Walhuququ, anasema wa haquha an yunfiquha fi taati, katika taa, walhuquqi, na katika mambo ya haki, ghaira mutajawizina, wasiwe wamekiukia hapo, wala mubadhirina, wala wasitoe katika mambo yasiyokuwa ya taa ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ametuagiza tutoe. Aya inayofuata subhana anasema wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Anasema inawezekana ndugu zako wakaja kukutaka msaada, hali yako ikawa kipindi hicho ni kigumu, ukakwazika, usiweze kuwasaidia kutokana na hiyo shida ambayo wameielekeza kwako, basi fakul lahum, waambie ndugu zako hao wakati huo unapokuwa umekwazika, qaulan maisura, waambie maneno mazuri. Asante sana ndugu yangu kunikimbilia, umenifata, nashukuru kuthamini kwamba ndugu yako ulipokuja ni mahala stahiki, lakini kwa kipindi hichi ndugu yangu hali yangu kidogo imekwazika. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akijaalia, tukikwazuka basi tutasaidiana. Kama umekwazika, mjibu lugha hiyo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema qaulun ma'rufun, maneno mazuri. Qaulun ma'rufun, maneno mazuri. Wa maghfiratun, na kuwa na tabia ya kusamehe. Khairun, ni bora sana mbele za Mwenyezi Mungu. Anathamini sana maneno mazuri Mwenyezi Mungu, anathamini sana tabia ya mtu kuwa na kusamehe. Khairun, ni bora, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko kutoa sadaka alafu sadaka yenyewe ikaambatanishwa na maudhi, makero, masimango, manyanyaso. Sadaka kama hiyo ni bora mtu kuzungumza naye maneno mazuri. Qaulun ma'rufun, maneno mazuri. Qaulun ma'rufun, maneno mazuri. Wa maghfiratun, na msamaha wa kuwa na mtu tabia ya kusamehe pale anapokerwa. Khairun, kufanya hivyo ni bora, min sadaqatin, kuliko mtu kutoa sadaka yatbauha adha, sadaka ambayo inafatwa na maudhi. Na sadaka inayofatwa na maudhi haina thawabu. Mungu anasema wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, msibatilishe sadaka zenu bilmanni, kwa wale mnaowapa sadaka mkawa mnawasimbulia. Ulishampa muhogo wewe siku moja marikiti wafutari huu, unakuja kumkuta mchangani siku nyingine, unaanza kumuuliza mbele za watu, ule muhogo vipi? Ulipoa? Uliiva? Ulikuwa mtamu? Yote yanakuja na nini hayo? Kumuumbua mbele za watu kwamba ulimpa fungu la muhogo. Muhogo ukiwa mtamu ndio sifa yake, muhogo ukiwa wa uchungu ndio sifa yake, muhogo ukiwa unaiva ndio sifa yake, muhogo ukiwa hauivi ndio sifa yake. Hiyo ndio sifa ya muhogo. Umempa mtu kanzu, umemkuta darajani, hii mahali ndio ile kanzu nilikupa siku ile, imekupendeza kweli. Basi mbele za watu, watu wote wajue wewe umempa kanzu, hiyo haiwezi kuwa sawa sawa. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, ikawa sawa na mtu ambaye hana thawabu pia anatoa mali nyingi, lakini anatoa watu wamuone, watu wamsikie, watu wamjue, watu wampende kwa sababu ya kule kutoa. Huyu naye atakuwa hana kitu. Mwenyezi Mungu anatuelekeza hivyo, wa imma tu'ridanna anhum, ikiwa utakwazika kutokana na hao ndugu zako ambao wamekuja kutaka msaada, nia yako ilikuwa uwape ibtighaa rahmatin min rabbika, kwa madhumuni ya kutaka radhi za Mola wako, Lakini ukawa umekwazika cha kuwapa huna. Tarjuha, rehma ambazo ulikuwa unataraji kama ungeliwapa ndugu zako Mungu angelikulipa kwa sababu ulitekeleza amri zake. Fakul lahum, basi wambie ndugu zako qaulan maisura, wambie maneno yaliyo mazuri, maneno laini, maneno ya kumliwaza. Sawa? Tayib, ay in a'radta an dhawil qurba wal masakin wabni sabil idha lam tajid, pale utakapohuwa ukupata ma tu'tihim, cha kuwapa, faqul lahum qawlan sahla, wambie maneno mepesi, lainan, mazuri, waiduhum wa'adan jamila, alafu wape ahadi nzuri. Insha Allah, biashara yangu mzigo ndio unakuja, Mungu akinjalia nikiuza basi nitakusaidia chochote, hata kama kisifike hicho unachokihitaji. Tuwe na subra insha Allah. Wa amma saila fala tanhar, si ndio? Tayib, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anakuelekeza katika njia zilizo sahihi na bora, njia zitakazokupa mafanikio katika dunia na akhera. Anasema kama Mola wako amekuneemesha akakupa riziki za halali, wala taj'al yadaka, usiufanye mkono wako maghlulatan ila unukik, kama kwamba umefungwa katika shingo yako haukunjuki. Ina maana ikawa watu wanataka msaada na wewe Mungu kakupa neema, alafu kashakuongoza utoe katika njia za twaa, wewe ukawa hutoi. Mfano wake kama kwamba mkono wako umefungwa haukunjuki. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Hatakiwi Muislamu kuwa na kioze, unacho, isiwe hivyo. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Mfasiri anatuambia tamthilun lilbukhli, huu ni mfano wa ubakhili. Ai la takum bakhila, usiwe wewe bakhili. Manua, usiwe wewe Mungu amekuneemesha lakini hakitoki kitu kwako. La tu'ti ahadan shay'a, huna na hukumbuki nani uliwahi kumpa shilingi yako. Usije ukawa hivyo, usije ukawa hivyo. Kaman hubisat yaduhu, ukawa kama mtu ambaye umefungwa mkono wake, anil infaqi, usiweze kutoa, washuddati ila unuqihi, tena ukakazwa katika shingo yake. Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hiyo. Kama Mungu amekuneemesha neema ya fedha, basi inshallah nyosha mkono wako wasaidie unaowaona hawa wanastahiki kusaidiwa. Kama Mungu kakuneemesha wewe ni mkulima, siku ya kuvuna waati haqahu, mpe Mungu na yeye fungu lake yauma hasadihi. Kama wewe ni mfanyakazi, mpe Mungu fungu lake yauma hasadihi. Siku ya kupokea mshahara, angalau japo mtu mmoja mpe sadaka. Kama wewe ni mvuvi, ukitoka katika mavuvi, mpe na Mungu fungu lake katika madagaa uliyovua. Hivyo ndio wenzetu walikuwa wanafanikiwa, wakawa wanavua sana, wakawa wanavuna sana, wakawa wanapata sana kwa kutoa fungu la Mungu katika yale mavuno. Ashab aljannati unawakumbuka, Mungu kawapigia mfano. Baba yao alikuwa mwema, akawa wakati wa mavuno anatoa fungu kuwapa maskini. Vijana alipokufa baba yao wakasema, kwa kuwa mzee alikuwa anawapa wale, tulikuwa tunapungua kimapato, mwaka huu ndani ya shamba letu hatoingia maskini yoyote kuvuna.
Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake atupigie mfano ashab aljanna, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun faasbahat kasarim fatanadau musbihin, wenyewe wanaitana mapema mapema, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, nendeni mukavune shamba lenu kama wavunaji. Wanaondoka, anasema Mwenyezi Mungu Subhana, wa hum yatakhafatuna, wanajificha ficha, shamba liko kianga, wengine wametokea kembe samaki, wengine wamejifanya kama wanakwenda fuoni, wengine wamejifanya kama wanakwenda bububu, kumbe wanakwenda kuvuna ili wasionekane na maskini. Allahu akbar. Mungu anasema akawapeleka wavunaji wakati wa usiku kabla hawa waliotaka kwenda kuvuna asubuhi. Fa asbahati kasarim, likawa kama limeungua limechomwa, hamna kitu. Wenyewe huku fatanada musbihin anighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaku wahum yatakhafatun, wanasisitiza alla yadkhulanna alyawma alaykum miskin, asiingie maskini leo. Waghadau ala hardin qadirin falamma raauha, walipoliona shamba lao wakasema inna ladhalun, sio shamba letu hili. Wenye akili pale pale wakaambia hapana we, bal nahnu mahrumun, Mungu kasema tusivune, kavuna mwenyewe. Kwa hivyo mtu anaweza akawa anapokea milioni 5, 6, 10, lakini huyu wa milioni 5, 6, 10 haijafika mshahara mwingine, anaonekana ana wahaka kuliko aliyopokea 500,000. Kwa sababu gani? Ndani ya milioni zake 10, 5 hakutoa fungu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hivyo hivyo katika mavuvi yetu, hivyo hivyo katika makulima yetu, hivyo hivyo katika nafasi zetu zimekosa baraka. Kwa sababu gani? Ndani ya hizo nafasi hatutambui nafasi ya Mwenyezi Mungu katika nafasi hizo. Tayib, wala taj'al yadaka, usiufanye mkono wako maghlulatan ila unukika, kama kwamba umefungwa katika shingo yako, ikawa wewe utoi na wala hujakumbuki kuna siku gani ulichangia katika mambo ya kheri au kumsaidia mtu mnyonge, hukumbuki. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wala tabsutuha kullal basti, lakini usije ukatoa katika mkono, kupitia mkono wako ukawa unatoa katika ile michango ya tabdhir. Tamthilu litabdhir, ay wala tatawassaa fil infaqi tawassu'an mufrita bihaithu la yabqa fi yadika shay'un, usije ukatoa mpaka cha kukila watoto hakuna nyumbani. Sio muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Muongozo wa Allah, nyumbani kwako kwanza kuanze kupata huduma, alafu changia. Wala tabsutuha kulla albasti, usitoe ukakung'uta kila kitu, bihaithu la yabqa fi yadika shay'un. Walgharabu min alaya, makusudio hasa ya hii aya, Mwenyezi Mungu anakusudia kusema la takum bakhila, usiwe bakhili, wala musrifan, wala usiwe mwenye kufanya fujo katika matumizi. Nyumbani kilo moja inatosha, na unajua watu wa nyumbani hawawezi kubalansi. Ukipeleka kilo 2 yote inatiwa katika sufuria, jioni au asubuhi wali linapelekwa jaani. Basi wewe mpanga mipango wewe mwenye nyumba kwa kupeleka kilo kasorobo, ili chakula kile kiliwe chote. Fataquda maluman mahsura, kama utafanya huo ubadhirifu wa kung'uta kila kitu, fatasir, utakuwa madhumuman min alkhalqi walkhaliqi, utalaumiwa na viumbe na Muumba.
Tena utakuwa munqati'an min almali, utakuwa huna kitu. Kama ninqata'a min safarihi binqita'i matiyatihi, utakuwa kama yule aliyekatikiwa katika safari yake kwa kuharibikiwa kipando chake. Usije ukafanya hivyo. Tayib. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, yabsutu rizqa liman yashau, Mungu humkunjulia riziki anayemtaka. Ikawa ni mtihani kwa huyo aliyekunjuliwa riziki. Hakunjuliwi riziki mtu kwa sababu eti amependwa sana na Mwenyezi Mungu. Anaweza akakunjuliwa riziki hata kama mtu asi ambaye Mwenyezi Mungu hafurahishwi naye, lakini inakuwa imtihana, anaweza akafanyiwa hivyo. Yabsutu rizqa liman yashau, kadhalika wayaqdiru liman yashau, na anaweza akamfanyia maisha yakawa dhiki anayemtaka. Na inawezekana huyu mwenye maisha ya dhiki usiku mzima analala yuko katika sijida, usiku mzima yuko na tilawatul Qur'an, usiku mzima yuko na istighfari na tasbihi na kadhalika, na bado maisha yake yakawa mazito kuliko yule anayelala katika chupa ya bia akawa na maisha mazuri. Hii yote ni mtihani. Huyu anayeabudu kudhikiwa maisha ni mtihani, na huyu anayelala katika chupa ya pombe akawa na maisha mazuri. Hawa wote wanatihaniwa. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, ay yuwassi'u rizqa ala man yashau wa yudayyiqu ala man yashau wa huwa alqabidhu albasitu, yeye ndio anayetoa kwa kiasi na yeye ndio anayetoa sana. Almutasarrifu fi khalqihi, yeye ndio anayefanya maendesho kwa viumbe wake yeye subhana, bima yashau hasba alhikmati, kwa anavyotaka yeye kulingana na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema mara kwa mara, wakati mwingine watu hukaa darasani, wakati mwingine watu huwa waswaliji wazuri, wakati mwingine watu hushikamana na twaa kwa sababu ya ile hali yao ya unyonge aliyowapa Mungu. Lau sikuwa na hali ya unyonge, yawezekana usingelimkuta na hiyo tasbihi, usingemkuta kakaa itikafu, usingemkuta kuwa ni mtu wa msikitini. Pengine wakati huu tuko kule wanaita wapi, Kampala, Entebbe, ushafahamu eh? Na kuna wengine Uislamu wao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa namna anavyowajua unabakia Uislamu wao kwa zile neema alizowapa. Kinyume na zile neema, mara utasikia wamekwenda kwa waganga, nimekwama wapi, nimerogwa na nani, imekuwaje? Kwa sababu tu Mungu akishakumtihani kumkosesha zile neema. Kwa hivyo huu mgao wa mali huu muachie mwenyewe Allah subhana. Muombe mali au neema, lakini umwambie Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna kheri basi na mimi ninakuomba ya Allah, maisha yangu nifanyie ukunjufu, nipate kufanya mambo ya twaa. Kinyume na hivyo, kuna watu walimuomba Allah neema kupitia mtume wake, baadaye wakafa wanafiki. Yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir innahu biibadihi khabiran basira. Hii ndiyo illa. Kwa nini Mungu hawa anawakunjulia? Kwa nini hawa Mungu anawadhikishia? Liannahu, kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala kana sifa yake biibadihi, kwa waja wake wote, khabiran, anawafahamu, anawajua nani atabaki katika twaa kwa kumpa nini na nani nikimpa nini atakitumia katika njia gani. Kana biibadihi khabira, hakuwacha kuwa Allah kwa waja wake mjuzi, basira, tena anawaona mizunguko na maisha yao. Mwenyezi Mungu hapa ametuzungumzia suala la kutoa.
Tutoe katika mambo ya kheri, lakini hichi kinachotolewa chenyewe katika mambo ya kheri ni lazima kichumwe katika misingi ya kheri. Kisipochumwa katika misingi ya kheri, hata kikitolewa katika njia za kheri, hakitakuwa kitu hicho kuwa ni kheri. Tumefahamiana? Labda mtu amepata mahala, akirudi kazini kashaiba milioni 3-4, alafu akirudi anatoa milioni 1 katika mchango wa umeme msikitini. Kutoa kwake huko hiyo milioni 1 haiambiwi ndiyo ametekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukika. Hajatekeleza amri hiyo kwa sababu alichokitoa sio haki yake. Alichokitoa hakukichuma katika misingi anayoiridhia Mwenyezi Mungu. Katika lugha ya duniani utaratibu huo ni kutakatisha pesa chafu. Mungu naye hakubali. Sawa? Kuna watu wengi wanakwenda hija, kuna watu wengi wamejenga majumba, lakini pesa wameiba. Wengine wamekaa katika nafasi kwa wizi. Hata kama watafanya wema kupitia nafasi hizo, Mungu hatohesabu kwamba wanafanya wema, kwa sababu nafasi yenyewe amefika pale ni nafasi ya wizi, kwa hivyo haiwezi kuwa wema kwa pale alipo. Tunakwenda pamoja? Tayib. Anatuambia Mwenyezi Mungu, innahu li'annahu subhanahu wa ta'ala kana biibadihi khabiran basira, ay innahu alimun bimasalihil ibadi, Mungu anayajua maslahi ya waja. Watafautu fil arzaqi, na kule kutofautiana katika riziki, huyu anacho huyu hana, laisa liajli lbukhli, haisababishwi na ubakhili, bal liajli riayati lmasalih. Sio kwamba Mungu bakhili anawanyima watu wengine, bali ni kwa ajili ya kuchunga maslahi, tena maslahi ya huyo mja mwenyewe. Fahuwa ta'ala ya'lamu min masalihihim ma yakhfa alaihim, Mungu anayajua yale yaliyo na maslahi kwa waja, kiasi cha kwamba hao waja wenyewe hawayajui maslahi yao. Mungu anayajua maslahi yao, na kwa maana hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafanya hivyo katika mgao wake wa riziki. Baada ya maelekezo hayo ya tabia njema na husnul khuluqi, ambalo ndiyo jambo litawapeleka kwa wingi watu peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja na agizo jengine, wala taqtulu auladakum, musiuwe watoto wenu. Wala taqtulu auladakum, musiwaue watoto wenu, khashyata imlakin, kwa kuogopea ufukara, kwa kuogopea njaa, kwa kuogopea umaskini. Ai la tuqaddimu, msisonge mbele, ala katli auladikum, kwa kuwaua watoto wenu, makhafata alfaqri, kwa kuchelea ufukara na umaskini. Maisha yamekuwa magumu, mke wangu, katoe mimba hiyo. Anapelekwa mwanamke kwenda kutolewa mimba, wakati mimba imeshakuwa kubwa, mtoto anakatwa vipande vipande kama vipande vya pweza. Kwa sababu gani? Hao watoto watatu mke wangu tulionao wanatushinda. Mimi kwa sasa hivi sijawa tayari kupata mtoto mwingine kutokana na hali. Mungu anasema msifanye hivyo. Sababu nuzuli ya aya hii ni utamaduni waliokuwa nao makafiri. Makafiri walikuwa hawawapendi watoto wa kike, Na wao walikuwa wakiwaona watoto wa kike ni kama biashara iliyokuwa haina faida, ni kubeba majukumu yasiyokuwa na faida yoyote. Kwa hivyo wao wakawa wanawaua hao. Ndiyo Mungu anasema katika aya nyingine, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, kuna siku watakuja kuulizwa wauaji hawa watoto wa kike kosa lao nini wakauliwa. Mungu anatuambia katika aya nyingine namna walivyokuwa hawawapendi watoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, anachukia. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi, anajificha watu wasimuone, eti anasema amepewa taarifa mbaya, habari siyo njema. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turabi, amlee lakini awe duni. Moja ya aibu alizokuwa nazo ndugu zetu hao ilikuwa anaona aibu eti yeye kuja kuitwa bamkwe, lakini yeye kazaa na mtoto wa mtu amemwita mtu bamkwe. Unaona ukafiri huo eh? Anaona tabu mtu kuja kuchukua mzigo kwake. Ukafiri. Wala taqtulu auladakum, musiwaue watoto wenu khashyata imlaqin. Katika hadithi aliyoulizwa Bwana Mtume, anaulizwa ayu dhambi al-a'zam, ni dhambi gani kubwa? Mtume akasema antaj'ala lillahi nidda, dhambi ya kwanza kubwa ni kumjaalia Mungu kuwa na washirika. Akaulizwa tena thumma ayu, kisha dhambi gani kubwa ya Rasulallah? Mtume sallama akasema antaktula waladaka, kumuua mwanao, khashyatan, kwa kuchelea, an yaakula maaka, atakuja kula pamoja na wewe, na wewe unaona waya mgumu. Akaulizwa tena thumma ayu, kisha dhambi gani kubwa ya Rasulallah? Akasema antuzania bihalilati jarika, kufanya zina na mke wa jirani yako, wakati jirani yako akisafiri anakukabidhi nyumba yake watoto au waangalie, kumbe wewe ndio unamwambia usiwe na wasiwasi, nitawaangalia. Unawaangalia kweli? Ushafahamu zinaa na ukubwa wake, maana zinaa na ukubwa wake, lakini zinaa ya kuzini na mke wa jirani ukubwa wake ni maradufu. Kwa hivyo anasema subhana, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum, sisi tumechukua dhamana ya riziki za hao watoto. Riziki za viumbe wote ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Narzuquhum, tunawaruzuku hao watoto, wa iyakum, na tunawaruzuku na nyinyi wazazi wenyewe. Ay narzuquhum au rizquhum alaina la alaikum, fanahnu narzuquhum wa narzuqukum fala takhafu alfaqra bisababihim, musiogopee ufukara kwa sababu ya kuwa na watoto wengi. Kama ufukara mmeusababisha kwa mambo mengine, sawa. Kama ufukara unanuka katika nchi, basi ufukara umesababishwa kwa mambo mengine. Miongoni mwa mambo hayo, miongoni mwa mambo mengine Allah tabaraka wa taala anasema Allahumma salli wa sallim wa barik ala yule ambaye atakwenda kinyume na miongozo yake subhanahu wa ta'ala, maisha yake yatakuwa tabu. Aya imeniondoka kidogo. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu Haya maisha tunayoyaona, wala tusije tukatafuta mchawi Waislamu, wala tusije tukatafuta sababu Waislamu. Sababu kubwa ni kwamba tumeamua kutoka katika mfumo rasmi aliyouleta Mwenyezi Mungu katika dunia, tukajaribu kutengeneza mifumo mingine. Hapo hatutatoka katika ufukara mpaka kitatudiriki kiyama. Asikudanganye mtu yoyote, hakuna uchumi kukua wala kupanuka. A'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, maisha yatakuwa tabu tu, tabu. Walio na pesa nyumba zao zimezungushwa na umeme juu. Kwa maana gani? Hawaamini usalama wao, nayo dhiki hiyo. Jumba zuri, lakini hata ikitokea ajali huwawahi, kwa sababu hata pa kupita hakuna, moto mtupu umezunguka nyumba. Mtume anasema tukilala moto tuzime, sisi tukilala ndio tunawasha moto. Ikitokea mtihani, wende ukachukue majivu tu, moto la umeme unalizima vipi? Maisha tangwankayo. Tayib, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum narzuquhum wa iyyakum, tunawaruzuku hao watoto na nyinyi wenyewe, riziki zenu ziko katika mamlaka yetu. Inna qatlahum, hiyo illa ya kukatazwa tusiwaue. Inna qatlahum, kwa sababu suala la kuwaua watoto kana khitan kabira, hilo ni kosa kubwa mno, kosa kubwa mno. Ai katuluhum dhambun adhim, kuwaua watoto ni dhambi kubwa sana. Wa jirmun khatirun, na kosa la hatari kubwa. Kala almufassiruna kana ahlul jahiliya, walikuwa makafiri, yaadauna albanati, wanawaua watoto wa kike, makhafata alfaqiri, kuogopea ufukara, au ilari au aibu. Fanahahumullahu an dhalika, Mungu akawakataza msiwaue. Wadhamina arzaqahum, na Mungu akachukua dhamana ya riziki zao ziko kwake yeye. Allah anasema, imekuja katika Suratul An'am agizo kama hili. Subhanahu wa ta'ala anasema, wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Akaendelea kusema wala taqrabul fawahisha, mambo machafu yote msiyasogelee. Ma dhahara minha wa ma batan, iwe kwa waziwazi au kwa kificho ficho. Tayib, wala taqrabu zina. Allah anasema wala taqrabu zina, agizo hilo la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, msikaribie zina, ay la tadnu mina zina, msikaribie zina. Wa huwa, na katazo hili ablaghu, lina maana kubwa zaidi min la taznu, msizini. Neno wala taznu na wala taqrabu zina, neno la taqrabu zina lina maana nzito zaidi. Fannahyu anil qurbi, kukatazwa kukaribia jambo, ablaghu minan nahyi anil fi'li, ina maana kubwa zaidi kuliko kukatazwa kutenda jambo. Innahu, ila ya kukatazwa zina ni kwamba hiyo zina kana fahishatan, imekuwa ni jambo chafu, ni jambo lenye kuharibu familia, ni jambo linawakosesha watu nasabu, ni jambo linawakosesha watu mawalii, ni jambo linawakosesha watu utukufu. Zinaa ni kitu kichafu kwa hakika.
Ai inna zina kana fi'latan qabihatan mutanahiyatan fil qubuhi, ni kitendo kilichofika mwisho wa uchafu na ubaya. Anasema hivyo mfasir katika aya hii. Wasaa sabila, na zinaa ni njia mbaya. Ay saa tariqan muwassilan ila jahannam, ni njia mbaya kabisa. Mwenye kuifuata njia hiyo itamfikisha katika moto wa Jahannam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min dhanbin ba'da shirki a'zam, hakuna dhambi kubwa baada ya dhambi ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, min nutfatin, kuliko tone la manii, dhambi ya tone la manii, wadaaha rajulun, aliloliweka mwanamume, fi rahimin la yahillu lahu, katika fuko la uzazi, fuko ambalo yeye hahalalikiwi nalo kuweka mbegu zake. Hakuna dhambi kubwa mbele za Mwenyezi Mungu ukiacha shirki kuliko tone la manii, kwa ufupi kuliko zinaa, kuliko zinaa. Ukiacha shirki hakuna dhambi iliyokubwa kuizidi zinaa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ndiyo Mwenyezi Mungu akatwambia katika ile Suratul An'am, wala taqrabul fawahisha, mambo machafu kama haya yenye kuchanganya nasabu na koo, mambo machafu kama haya yenye kuwapotezea watu hadhi zao, utu wao, heshima yao, musiyakaribie. Ma dhahara minha, kwa kuyafanya kwa kiwaziwazi, wa ma batan, au kwa kuyafanya kwa kuyaficha. Mambo hayo Allah tabaraka wa taala anayakataza. Tayib, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu, katika jumla ya aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu, Allah mtukufu anasema ni haramu msije mkaiua nafsi allati harrama Allah, nafsi ambayo Mungu ameharamisha isiuliwe, illa bilhaqi, isipokuwa itauliwa katika moja ya makosa haya. Muislamu akirtadi katika dola ya Kiislamu baada ya kutakiwa kutubia hakutubia, huyo mtu atauawa akiwa kafiri. Hiyo ni haki auawe. Lakini vile vile mtu amemuua mtu mwingine kwa njia ya dhulma, sheria imetoa kisasi. Huyu aliyeuawa watu wake wasimame kumchukulia kisasi wa yule aliyemuua ndugu yao. Walakum fil qisasi hayatun. Leo sisi katika dunia watu wanalipinga hilo kwamba haiwezekani hukumu ya aliyeua kuuawa, eti wanasema itakuwa inakosekana haki ya binadamu. Huyu aliyouawa je, punda? Au anakwenda kufungwa? Mie niliyouliwa babangu, kufungwa kwake yeye jela, mie kunanisaidia nini? Si bora afadhali angeambiwa nilipe pesa, nitanunua nyumba na mie mwenyewe nitakaa, nitasema nyumba hii ilikuwa fidia ya baba yetu alipouliwa. Tayib, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, ay la taqtulu nafsan harrama Allahu qatlaha bighairi haqqin shar'iyyin mujibin lilqatli kalmurtaddi walqatili amdan, na aliyeua kwa makusudi, wazani almuhsan, na yule mzinifu ambaye tayari alipata kuoa ndoa ya sheria.
Akija akakamatwa huyu apigwe mawe, kwa sababu yeye ni kirusi, ataambukiza maradhi machafu. Hao ndio halali kuuawa hao, na huo ndio utawala bora huo, na huo ndio utawala wa sheria huo. Ukisikia utawala wa sheria ni utawala unaokwenda kwa kitabu na sunna za Mtume. Ukisikia utawala bora ni utawala unaokwenda na Qur'ani na sunna za Mtume. Huo ndio utawala bora. Hauwezi kutokea utawala bora duniani kama utakuwa unakwenda kinyume na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio uhakika. Tunakwenda pamoja? Fai, tumalizie. Waman kutila madhuluman, na mtu yoyote aliyouliwa kwa njia ya dhulma, faqad ja'alna liwaliyihi, tumempa haki walii wa huyo aliyedhulumiwa, sultana, tumempa haki ya kuwa na uwezo wa kuchukua kisasi kwa huyu ambaye amemuua mtu wake. Amepewa mamlaka hayo na sheria. Ay wa man kutila dhulman bighairi haqqin yujibu qatlahu faqad ja'alna liwarithihi sultatan, tumewapa uwezo ala alqatili, kwa yule aliyeua, bilqisasi minhu, kudai kisasi, au akhdhi dia, au kuchukua dia, au ilafwi, au kusamehe. Moja kati ya matatu hayo amepewa huyu aliyeuliwa mtu wake. Sasa anapochukua kisasi, fala yusrif, hatakiwi kufanya fujo, fil qatli, katika kuua. Kauliwa yeye mtu mmoja, yeye akasema tutaua kijiji chenu chote. Innahu kana mansura, kwa sababu huyu aliyopewa haki hiyo amepewa nusura na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa maana hiyo asimame kama alivyopewa hiyo nusura na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamalizia darasa letu kwa leo hapo, na huku katika Suratul An'am ndio Mwenyezi Mungu ametukataza mambo machafu, ma dhahara minha wa ma batan, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi dhalikum wasaakum bihi la'allakum ta'qilun. Agizo la Mwenyezi Mungu ili nyinyi mupate kulitia akilini. Kwa nini Mungu ametukataza? Aya zikaendelea, akafika wa anna hadha sirati mustaqima. Haya aliyoyaeleza Mungu hapa ndiyo njia yake iliyonyoka. Ukipita katika njia hii utafika katika radhi zake Allah subhana. Utaondoka duniani ukiwa uko salama, utakaa katika barzakhi ukiwa katika neema, utakutana na Mola wako ukiwa katika dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, na utaingia katika pepo kwa furaha na amani. Anasema mwenyewe kwamba hii ndiyo njia yake Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, kama mnataka mafanikio, kama mnataka salama, kama mnataka radhi zake, kama mnataka maisha bora, fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo. Wala tattabi'u subula, musifuate njia nyinginezo, fatafarraka bikum an sabili, zitawafanya mtofautiane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi, huo ni usia Mungu ameuhusia kwenu, la'allakum tattaqun, kama mnataka kuhifadhika na mabaya yote, shikeni barabara hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.